Hivi. Wanadamu walikuwa wanamdhania Mungu. Wanadamu walikuwa wanamdhania Mungu yuko hivi na hivi. Unajua mtu ambaye sijui kama Mungu anakaa hivi, leo yuko kifuli, leo anapatilika patilika kama kifuli. Leo unamuona ana hasira, kesho ana furaha. Leo anapenda, kesho hapendi. Mungu sio hivyo. Hana kikeukeu. Haleluya. Yakobo amezungumza kwamba Mungu hana kikeukeu. So leo tunajifunza Mungu wasi kwa sababu Yesu amemweka wasi. Leo hii tunajifunza Mungu wasi kwa sababu Yesu amemweka wasi. Leo hii tunajifunza Mungu, leo hii tunajifunza Mungu wasi kwa sababu Yesu amemweka wasi. Zamani tuliamini Mungu, Musa alimuona Mungu. Zamani tuliamini kwamba Musa alimuona Mungu, lakini leo tunajua kwamba Musa hakumuona Mungu, lakini alimjua Mungu. Haleluya. Hakumuona Mungu uso kwa uso, alimjua Mungu. So hata katika kile kichaka, wakati kile kichaka unasikia Mungu kamwambia Musa kifue kiatu. Mimi si mwimbaji, ni kama Mungu alimwambia Musa kifue kiatu.
Mungu alinena naye Musa hicho
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kifue. Mungu hana masharti kama yale. Haleluya. So Mungu ana shida na kiatu. My God. Wakati ule
Ukiangalia mfano wa Yesu kuhusu mwana mpotevu, mwana mpotevu alipokelewa na viatu zake, lakini huko kwa Agano la Kale ndio unaona Musa anatoa viatu, whereby sasa utaingiza shaka, manake ule mwenye alisema toa viatu na huyu mwenye anapokea na viatu ni watu wawili tofauti.
Yeah. Yeah. Wakati wa mwana mpotefu unaona vile mwana mpotefu amepokewa, si ni kweli? Na wakati wa Musa kuna masharti, fua kiatu, mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Huyo kama ni Mungu, si yeye anayefanya watu watakatifu. So Mungu anataka hataki, so ina maana kwamba Mungu hakutaka Musa asimame patakatifu na hicho kiatu. Alafu unasikia kiatu cha ulevi, kiatu cha simuimbe. Hicho kiatu ulevi ni kiatu. Ni kiatu. My God, maajabu. Kiatu. So
Unajua ina maana kwamba kiatu cha umaskini, ina maana kwamba ukiwa na umaskini utaona kana kwamba Mungu ni kama amekuacha ama hataki kutajirika. So ina maana kwamba Mungu ndiye anatajirisha.
Hebu niwaulize swali. Kufikia kabla sijasema hatujakusia kiatu. Wangapi mpaka kabla sijataja walikuwa na ufahamu kwamba Mungu alimtokea Musa kwenye kile kijiti kilichowaka moto? Very good. Napenda hivyo. Unajua kuwa tu mkweli ni kitu vizuri. Dada yeye alikuwa tu anajua hivyo kabisa. Hata wewe, si ni kweli? Hata wewe? Ya, tunajua, hata tulijua tu kwamba Mungu ndiye alimtokea Musa akamwambia fua nini? Matendo ya Mitume 7, to confirm. Matendo ya Mitume 7:30. Mtu anaweza soma? Ningependa mtu asome. Matendo ya Mitume 7:30. Na tunaelewa, ona tunaelewa kwamba, ona tufahamu kwenye fahamu zetu, kile mitume wanazungumza ni kweli. Haleluya. Maana mitume walifundishwa injili na Yesu Kristo. So chochote mitume wanasema ni cha kweli. Haleluya. Unajua tuliambiwa mitume walitanganya, si ni kweli? Walichanganyikiwa nini na nini. Yaani mwanadamu anakuja tu anataka kujenga fundisho lake nje la fundisho la mitume. So kila ambacho tunaenda kusoma hapa maana hicho ndio tunakifuata. Soma usikie.
Matendo ya Mitume 7:30 nasema hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini.
Mnashangaa. Iko wazi. Iko tu wazi.
Maana kile hatuwezi tukakanusha kile mitume amesema. So aliyemtokea Musa alikuwa nani? Malaika wa Bwana. Nataka nikusurprise. Enda pale penye imeandikwa, sikia Exodus chapter 3. Soma hapo usikie. Somea hapo tena uone.
Exodus chapter 3 kuanzia verse 1.
Yeah.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Eh. Yeah.
Horebu ndio Sinai, mtu asichanganyikiwe.
Horebu ndio Sinai, mlima Sinai, Mount Sinai,
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Amesemaje?
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
So hapo ni Mungu ama malaika?
Malaika
Alafu so kile Stefano amesema ni kweli ama si kweli? Sasa ukitaka kujua vile Biblia huwa inaenda, hebu songa mbele kidogo usikie, soma, endelea kusoma usikie.
akamtokea katika mwali wa moto
So tumejua number 1, aliyemtokea Musa alikuwa nani?
Malaika.
Endelea usikie.
uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
So haya alikuwa ni nini?
Maono.
So hakikuwa kitu real.
Kwa hivyo hata hakuna kitu kiliteketea.
Si kama mnaona picha jameni. Yalikuwa ni maono, si real kabisa. Kichaka kilikuwa kinateketea. Aliona maono. Nitakeuka nione nini?
Maono haya makubwa.
Sijasikia wakitaja kiatu hapo.
Acha tuendelee. Watataja, hebu tuendelee kidogo usikie. Sasa unajua maono si kitu real ambacho kinatendeka kabisa. Ni unaona ya jamaa alikuwa kwenye maono.
Anasema Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka.
Sasa umesikiaje? Hapo tuliambiwa nani alimtokea Musa?
Bwana,
Alafu hapa amemtaja. Sasa hapo usipojua Bwana, usipofanya study ya kweli, hebu hapa yani mwanzo vile ameanza, aliyemtokea ni nani? Malaika. Akiendelea mbele statement unaona imebadilika, anamuita nani? So anayeitwa Bwana hapo ni nani? Yeah.
si niruhusu niangalie hii, maana naona hii ya Kiswahili, hii neno maono hapa ni inatofautiana na ya Kizungu.
Ya, angalia hiyo tusikie.
Maana anasema, and Moses said, I will now turn aside and see this great sight. Sight. Anasema why the bush is not burnt. So nafikiri hiyo maono hapa inaelezea kenye Musa alikuwa anaona.
Kile Musa alikuwa anaona.
Yaani yo hapa ametumia great sight, hajatumia vision. Kuna vision na kuna sight. Sasa naona Kiswahili kama imepungukiwa na maneno ya kutafsiri.
Yeah.
So hiyo maono I think ni sight. Yaani aliona kweli kulikuwa na malaika hapo alimtokea. So hiyo sasa ndo anaita sight.
Yeah.
So kule kutokuteketea kwa kile kijiti ndo anaita sight.
Ndio ilimfanya akeuke. Kwa nini akiteketei, yani manake?
Yeah, akasema atageuka aone kwa nini hakiteketei.
Yeah.
So kile kenye kilikuwa kinatendeka hapo ndo anaita maono.
Yeah.
Yeah.
So hapo mbele anasema Bwana hebu sema Bwana akafanyaje?
Bwana akaona ya kuwa amegeuka ili atazame. Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti.
Lakini hapo tumeambiwa nani Musa alikuwa na nani? Malaika ndiye alimtokea Musa.
Malaika.
Haleluya. Na ndio sababu Stefano anathibitisha Musa alikuwa na nani kwenye mlima Sinai?
Malaika.
Alikuwa na malaika. Haleluya. So Tulidhania wakati ule, tulidhania kwamba Mungu ni kweli alikuwepo, ndiye alimtokea Musa. Ukiendelea kusoma mbele nafikiria ni mahali anasema kifue kiatu. Hebu usome kidogo usikie ile aliuliza, hajasikia hiyo. Soma hapo utasikia pa kufua kiatu ni hapo.
Kwanza anatumia jina Mungu. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka.
Umesikia tena ametoka kwa Bwana akakuja Sasa hivyo ndio unafaa ukianza kusoma Agano la Kale, usipokuwa study utachanganyikiwa.
Mungu. Kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Na eneo ni nani anaongea na Musa sasa?
Malaika.
Ni malaika, si Mungu.
Naye akasema.
Na wakati nimeanza nimesema malaika walileta ujumbe kwa niaba ya nani? Ya Mungu.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Sasa ona, malaika hawakuwa na ufahamu kumhusu nani? Si kama tunapata. Leo hii wahubiri wengi ambao, si unajua wahubiri wengi wameitwa by the way. Wako sawa kabisa ni wahubiri, lakini kwa sababu hawana ufahamu zaidi kumhusu Mungu, wanapopeleka ujumbe utasikia nimekaa nikaangalia dhambi imezidi kanisa, katika kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana liko uchi. Nani kasema haya? Huu ufahamu anatoa wapi? Si ni kweli? So atamhubiri Mungu, si kwamba kila anachosema chote ni wrong. Atahubiri kweli pamoja na uongo, atachanganya. So kwa sababu atakuwa anahubiri alafu anaweka ufahamu wake sasa kama wewe unajua Mungu ni muuaji, utasema kwamba nyinyi mnafaa muache vitendo vibaya, Mungu atawaua. Lakini kama atajua Mungu ni pendo, haui, atasema kwamba hata katika hali yako ya udhaifu, katika hali yako ya vitendo vibaya, Kristo bado upendo wake, yaani hivyo vitendo haviwezi vikamshawishi Mungu akabadilika kuhusu wewe. Haleluya. Lakini kwa sababu amekwamia hapo. Sasa malaika hawakuwa na ufahamu kumhusu Mungu. Ni kama leo tu wahubiri wengi ni wahubiri wanahubiri, lakini utasikia wakati wanapohubiri mara zote wanakuelekeza wewe kuwachukia wanadamu. Unasikia wanafanya unaishi hivi, wanasababisha hivi leo hii unaishi maisha haya kwa sababu yao. Wataona, hey, wataona ukisafiri leo wataangamia. Akina nani hao unataka kuangamia hao? Wanadamu ambao Mungu amekuja kwa ajili yao.
Alafu hii vua viatu naona inafanana na ile injili ya wahubiri wengi leo, wacha dhambi upokee Yesu, wacha dhambi ndio hiyo vua kiatu.
Oh, yeah. Nataka unaona, tukielewa hivi huku mbele tutaelewa kile tutakuwa tukikifundisha. Haleluya. Tutakapokuwa tumesama katika injili, yani kuelezea huduma ya malaika au dini ya malaika, utaelewa sasa watu ambao wanahusiana na fanya hivi ndio upate hivi, toa ndio ubarikiwe. Si kama unapata, toa mbegu ya kuumiza ndio Mungu aone mambo yako. Si kama unapata. Hizo injili ziko leo. So anasema Musa afue viatu. So tumeona malaika ndio alimtokea Musa. Ndio alimtokea Musa. So swali tunaweza tukajiuliza swali. Torati ilitoka kwa nani? Unaweza ukaandika pale, Torati ilitoka kwa nani? Torati ilitoka kwa nani? Torati ilitoka kwa nani? Maana Torati, andika hayo, nataka uandike hayo. Torati, hilo ni swali la msingi. Torati ilitoka kwa nani? Maana Torati ilikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Maana Torati ilikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Swali, Torati ilitoka kwa nani? Maana Torati ilikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Torati ilikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Torati ilitolewa, si nisitaki niache mtu. Nasema Torati ilikuwa na ufahamu, Torati ilikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Alafu andika kwamba Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe. Tutaconfirm kwa maandiko tunapoendelea. Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe. Hapo mjumbe ni Musa. Unaweza weka in bracket.
Mjumbe hapo ni Musa. Torati ilitolewa na malaika. So Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa mkono wa mjumbe. Tunajuaje ilitolewa kwa mkono wa malaika? Unaweza ukaandika ni maswali unapofundisha kuwa na maswali kama hayo. Unaweza ukaandika tunajuaje ilitolewa kwa mkono wa mjumbe? Tumesema Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe. So swali linakuwa tunajuaje ilitolewa kwa mkono wa malaika? Tunajuaje ilitolewa kwa mkono wa malaika? Roho Mtakatifu alimuisha Stefano. Roho Mtakatifu alimuisha Stefano wakati anawawa. Roho Mtakatifu alimuisha Stefano. Roho Mtakatifu alimuisha Stefano wakati anawawa, na Stefano akatoa muktasari kidogo kuhusu Torati ilivyotolewa. Andika, Roho Mtakatifu alimuisha Stefano wakati anawawa, na Stefano akatoa muktasari kidogo kuhusu Torati ilivyotolewa. Roho Mtakatifu alimuisha Stefano wakati anawawa, na Stefano akatoa muktasari, na Stefano akatoa muktasari kidogo kuhusu Torati ilivyotolewa. Kuhusu Torati ilivyotolewa. Unaweza kuendelea. Matendo ya Mitume 7:53. Matendo ya Mitume 7:53. Inasemaje?
Acts chapter 7 verse 53. Anasema hivi: ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika msiishike.
Anaambia Waisraeli, si kweli? Nyinyi mliofanya nini?
Anasema ninyi
Ninyi mliopokea. Huyu ni nani anaongea? Stefano. Anaambia kina nani? Wayahudi. Anawaambiaje? Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika msishike. So malaika nini? Torati ilitolewa kwa agizo la nani? Hapo kuna Mungu. So malaika ndio nafikia kama kulikuweko, ona. Tumesema Stefano aliuishwa na Roho Mtakatifu. So unaona ukianza kusoma wakati Stefano ameanza kuzungumza haya maneno, nafikiria hapa hapa tu ndio baada alisema kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyofanywa na mikono ya wanadamu, si ni kweli? Waisraeli, unajua aliposema hivyo Wayahudi wakajua, so una maana kwamba ili hekalu tumelithamini, tunatoa sadaka, tunachinja kwa ajili ya ABCD. Una maana kwamba Mungu hakuwa kwenye sadaka zetu. So waliwaka moto ndani yao, wakachemka. So Stefano alihubiri kabisa injili yenyewe, alihubiri injili maana alikuwa ameuishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. So Stefano, angalia, I'm very sure Wayahudi hawakuwa wanajua, kuna uwezekano mkubwa Wayahudi hawakujua Musa alitokewa na malaika. Kuna uwezekano hata wao hawakujua. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kufunguka macho. Haya, kumbe malaika ndiye alitoa, si hata Mungu. Si kama unanipata. So tunaona Torati ilitolewa kwa agizo la malaika. So malaika ndio waliotoa Torati. Malaika ndio waliotoa Torati kwa mkono wa mjumbe. Malaika ndio waliotoa Torati kwa mkono wa mjumbe. So kiini cha Torati ni malaika. Kiini cha Torati. Kiini cha Torati ni malaika. Lakini inapokelewa kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Kiini cha Torati ni malaika, lakini inapokelewa kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Kiini cha Torati. Kiini cha Torati. Wewe unaelewa maana ya kiini? Kiini cha Torati, chanzo cha Torati. Chanzo cha Torati au kiini cha Torati ni malaika, Lakini ilipokelewa kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Musa aliandika mambo, nafaa uandika haya mambo tafadhali. Musa aliandika mambo ambayo malaika walikuwa wanamwambia. Musa aliandika mambo ambayo malaika walikuwa wanamwambia. So malaika ndio walisema Torati. Musa yeye akaandika Torati, akaiandika chini. Kaandika chini. Kaandika kwa kitabu, au sio alikuwa anaandika wakati ule wapi, lakini yeye akaandika mambo yale akayahifadhi. Musa aliandika mambo ambayo malaika walikuwa wanamwambia. Stefano ni mtu aliyesoma Agano la Kale lote. Stefano ni mtu aliyesoma Agano, yani ni Stefano alisoma kutoka Mwanzo, tuseme kwamba alisoma Mwanzo mpaka Malaki. Stefano alisoma, mtu aliyekuwa amefanya study ya kutosha. Waisraeli walipokea Torati lakini hawakuishika. Andika, Waisraeli waliipokea Torati. Waisraeli walipokea Torati lakini hawakuishika. Deuteronomy 29:29. Waisraeli walipokea Torati lakini hawakuishika. Waisraeli, wana wa Israeli wana Israeli walipokea Torati lakini hawakuishika. Deuteronomy 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sasa hapa anaposema mambo ya siri ni ya Bwana, mambo ya siri, Paulo anasema kwamba siri hiyo iliyofichwa visasi kwa visasi tumefunuliwa. Na Paulo anasema siri hiyo kwamba ni Kristo. So wana wa Israeli, haya maneno ninayosoma, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Ni nani wanasema hii maneno tafadhali? Nataka mtu mmoja ainue mkono. Soma Biblia yako uinue mkono. Ni nani wanasema haya maneno? Inatoka kwa nani? Haya maneno yanatoka kwa nani? Soma vizuri. Wewe soma, soma, soma vizuri. Alafu inue mkono niambie ni nani wanasema haya maneno? Biblia anasema ni malaika. Soma, hujasoma ndio sababu. Si wale wamesoma wainue mkono. Si iko tu wazi, ukisoma iko wazi tu. Hii haihitaji ufunuo, iko tu wazi. Ukisoma iko wazi tu. Nani anasema hii maneno? Mtu asinungunike chini. Nataka mkono. Hebu sitaki nisoma kwa sauti.
Mambo ya siri ya Bwana, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu.
Mtu akisema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, ni mtu mmoja.
Hapana.
Ni mtu mmoja.
Hapana.
Endelea.
Ni yetu sisi na watoto wetu milele,
Ni yetu. So sisi si mtu mmoja.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria
Umeruka. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
na watoto wetu milele.
Hapana. Soma vizuri. Unaona kuna mali usome. Yaani lakini mambo yaliyofunuliwa, so nataka kuanzia hapo.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Nani wanasema?
Waisraeli.
So wakisema mambo ya siri ni ya Bwana wanamkataa nani? Kristo. Si Paulo anasema siri hiyo ilikuwa ni Kristo. So hapa wanamkataa nani? Wanataka nani? Mambo yaliyofunuliwa, yale Musa amefanyaje? Yale yametolewa na nani? Na malaika kwa mkono wa mjumbe. Wanasema hivi, wana wa Israeli walikusudia wenyewe kushika Torati. Wana wa Israeli walikusudia wenyewe. Yaani wenyewe Ukisoma hapa 29:29 Deuteronomy, ni wana wa Israeli wenyewe walisema sisi wenyewe yani walijifuna, walijipiga kifua wakasema, Torati tutaishika sisi na watoto wetu milele, hii haina shida. Lakini hii mambo ya siri ni magumu, hii mambo ya siri ya imani, hiyo no, tutashika mambo ya Torati yaliyofunuliwa. So walikusudia wenyewe, waliamua kwenye mioyo yao. Naelewa hawa na kina nani? Watu wasio na imani. Haleluya. So walijiinua, lakini mwishowe hawakuishika. Walijiinua, si hao ndio wanakiri kwamba tutaishika? So tuseme kwa sauti, si ni wana wa Israeli wenye wanasema tutaishika Torati?
Ndio.
Lakini je, waliishika Torati? Hawakuifunja Torati? So Stefano anasema Torati haikutolewa moja kwa moja na Mungu, bali Torati yani Stefano anasema Torati haikutolewa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Stefano anasema Torati haikutolewa moja kwa moja na Mungu. Torati haikutoka, maanake haikutoka kwa mikono ya Mungu. Torati haikutoka kwa mikono ya Mungu, ila ilikuwa inamuhusu Mungu. Torati haikutoka moja kwa moja kwa Mungu. Maanake Torati haikutolewa kwa mkono wa Mungu, lakini nini ila nasema Stefano anasema Torati haikutolewa moja kwa moja na Mungu. Maanake Torati haikutoka katika mikono ya Mungu, ila ilikuwa inamuhusu Mungu. Ilikuwa inamuhusu Mungu. Maana tunamuona Paulo akisema Torati ni njema na ni takatifu, lakini haiwezi kumwokoa mtu. Ukisoma Romans chapter 7, Paulo amezungumzia kuhusu kwamba Torati ni dhambi, sijui tuseme Torati ni dhambi, sijui nini na nini. Alafu anasema kwamba Torati ni takatifu. Anasema Torati ni njema na ni takatifu. Paulo anasema, ukisoma nafikiri ni Warumi 7. Ukisoma huko utaiona. So Torati ilimuhusu Mungu. Paulo anasema ni njema na ni takatifu, lakini haiwezi kumwokoa mtu. Torati haiwezi kufanya nini? Kumwokoa mtu. Torati inamhusu Mungu, lakini kusudio lake sio kumwokoa mwanadamu. Torati inamhusu Mungu, lakini kusudio lake sio kumwokoa mwanadamu. Torati inamhusu Mungu, lakini kusudio lake sio kumwokoa mwanadamu. Wagalatia 3:19. Wagalatia 3:19. Wagalatia 3:19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. So ni kitu gani kilisababisha Torati? Ni nini ilisababisha Torati kuandikwa? Makosa. Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata ache huyo msao aliyepewa ile ahadi. Msao aliyepewa ahadi ni nani? Kristo. Iliamuriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Iko wazi? Hapo iko settled sasa, si ni kweli? Paulo ameeleza sasa kwa kina kabisa vizuri. So ona Paulo anatuelezea Torati ni ilitokea wapi. Anasema Torati ni nini basi? So Paulo anasema Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa. Makosa maana yake kwa sababu ya dhambi. Haleluya. So kama wana wa Israeli wangekuwa katika imani, je, Torati ingeandikwa? Kilichosababisha Torati ije ni kwa sababu ahadi ilikuwa imeshaandikwa, ahadi ilikuwa imeshanenwa tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya kutokuamini ikabidi kwamba Torati iingizwe. So Torati ilitolewa baada ya kuwa, yani Torati ilitolewa baada ya kuwa ahadi imeshanenwa kwa Ibrahimu. Haleluya. Torati ilikuwa imeshahubiriwa na imehubiriwa kwa kina Adamu na kina Hawa, kina na wale wengine waliokuweko wakati ule. So Torati ilikuja miaka sijui miaka 4000 na kitu, miaka 4000 pale. So maanake Torati ni kitu ambayo kilikuja kwa barabara. Haleluya. Torati ilikuta kama ahadi ya uzima, ahadi ya ukombozi katika Kristo Yesu, ahadi ya mwanadamu ilikuwa tayari iko.
So injili ilikuweko tangu mwanzo, torati ikaja ikaingilia. Haleluya. So torati iliingilia, maana yake torati haiwezi tangua ahadi ya Mungu. Haleluya. Siku kama tuko pamoja, torati haiwezi ikatangua ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilikuwa inahusu nini? Kukaliwa kwa Roho Mtakatifu, uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu kukombolewa, kukaliwa na Roho, kusamehewa, kusafishwa, kutakaswa, kuondolewa dhambi. Haleluya. So torati ilihusu Roho Mtakatifu atakayefanya hayo yote. So Paulo anasema iliingishwa kwa sababu ya makosa. Hata ache ule msao. Msao manake ni Kristo aliyepewa ile ahadi. So Kristo ndiye aliyekuwa amepewa ahadi. Kristo ni ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa mkono wa mjumbe. So torati iliamriwa. Anasema torati iliamriwa na nani? Na malaika kwa mkono wa nani? So ni nani waliyetoa torati? Musa akafanyaje? So injili tunaihubiri kwenye nyaraka, tunaweza tukasema imeamriwa na Mungu ama imeamriwa na Kristo kwa mkono wa wajumbe ambao ni mitume. Haleluya. So Kristo ndiye mwanzilishi wa injili. Asipokuweko Kristo basi hatuna injili. Haleluya. Maana hii Kristo ni injili. Kama vitabu vya nyuma kule kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, kama havimneni Kristo basi hakuna injili. Haleluya. Lazima viwe vinamnena kumhusu nani? Kristo. Ndio sababu nabii anaitwa nabii kwa sababu anamtabiri, amezungumza kuhusu habari za nani? Habari za Kristo. Nabii asiyezungumza kuhusu habari za Kristo katika mauti yake na ufufuo wake na kuketishwa kwake, maana yake si nabii wa Mungu. Haleluya. Anakuwa nabii wa uongo. Anakuwa nabii wa uongo. So kutolewa kwa torati ilikuwa ni malaika. Andika kwamba kutolewa